News update kutoka hapa Global TV Online. Ofisi ya Rais wa mpito wa Mali Assimi Goïta imesema kiongozi huyo yuko salama na mzima wa afya baada ya kushambuliwa na watu wawili wenye silaha, mmoja aliyekuwa na kisu ndani ya msikiti mkubwa katika mji mkuu wa Bamako. Shambulio hilo limetokea wakati wa swala ya kuadhimisha sikukuu ya Idd ul-Adha. Kwa mujibu wa waandishi wa habari wa shirika la AFP ni kuwa Goïta aliondolewa katika eneo la mkasa na haikubainika mara moja iwapo alikuwa amejeruhiwa. Hata hivyo, afisa katika ofisi ya rais amesema Goïta yuko salama na mzima wa afya. Waziri anayehusika na masuala ya dini Mamadou Kone ameliambia shirika la habari la AFP kuwa mshukiwa aliyejaribu kumuua rais kwa kumshambulia kwa kisu amekamatwa. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.